Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Paula pamoja na Marioo. Juma Lokole, Paula pamoja na Marioo. Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao wanalipromoti sana penzi la Paula pamoja na Marioo, na watu waishalijua hilo kwamba Juma Lokole bwana anatumia nguvu kubwa sana kuipromoti hii kapo ya Paula pamoja na Marioo. Na hapa bwana kuna kitu ambacho Juma Lokole ameweza pia kukiposti, ambapo huyu hapa alikuwa tu watu wanamsifia Marioo kwamba Marioo ni moja kati ya mastaa wenye wanawake warembo nchini Tanzania. Unaona bwana, sasa Juma Lokole akaja akasema eti jamani wanawake eti ni kweli Marioo ni moja kati ya watu ambao wana wanawake wazuri nchini Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba shule zero, akili zero, sijui urembo upi ambao mnauzungumzia nyie. Kwa sababu kwamba wewe uliosoma umefika wapi? Sio kila mtu lazima asome jamani, acheni mtu aishi maisha yake. Ndio maana unamtia snap mpaka mumeo kiherehere uache. Kwamba ndio maana unamtia snap mpaka mumeo kiherehere uache. Okay. Mwingine pia akaja akasema ukisoma wewe inatosha, kwa sababu kwamba umeona kwa sababu kwamba someni jamani, ndo mdange mtapata pesa nyingi zaidi. Pia akaja mwingine pia akaja akasema kwamba wewe umedanga mpaka unanuka hovyo. Haya, akamwambia mumeo akununulie wigi na mafuta mazuri, sasa uache kujisnap hovyo hovyo, huwezi rudi soko ila utakaa sana, maana hiyo miwigi kama haya bwana. Kwa sababu kwamba Paula ni mzuri sana, mimi nalikubali hilo. Kwa sababu kwamba Juma Lokole wewe eti ni kweli Marioo ana mwanamke mzuri huyo ni Mr. Champagne. Yakaja akasema warembo hapo wengi sana, sio ila sio mastaa. Yakaja akasema unateseka ukiwa wapi wewe? Kwa sababu kwamba umemaanisha kuna warembo wengi sana, ni vile tu hawajulikani, yani sio mastaa, hawajulikani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anko kaguswa sasa. Yakaja akasema kwamba Juma Lokole wewe ni mnafiki kweli kweli. Anasema kwamba why should you cheat this young girl to waste her life on men's bed. Anasema Paula ni mzuri lakini hana akili kutokana na umri wake. Wacha Juma Lokole anakudanganya, mwambie aoneshe familia yao, ako na watu anaweza kwamba ako na watu anaweza wanakiholela. Aisee, huyu sijui ameandika Kiswahili gani, kwa sababu kwamba ni ukweli kabisa. Marioo ana mwanamke mzuri sana, kwa sababu kwamba hamzidi Faima wetu, nilimuona kwenye sinema zetu wala hata hashtui. Yakaja akasema kwamba ukapimwe macho, yani Paula ufananisha na huo ujinga wako Faima, kwenda huko takataka wewe. Yakaja akasema kwamba usikomenti huku, nenda kwa huyo Faima wako sasa. Yakaja akasema wewe panya usinipangie, mimi ni bibi yako. Yakaja akasema utakume kwazika mwaya, kumbe pole. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje kwamba anko chuma hicho. Yakaja akasema si alianza na Rayvanny, lakini kwa sababu kwamba warembo wazuri wapo wengi sana ila hawana majina. Unajitahidi kupromo lakini wapi? Yakaja akasema unateseka ukiwa wapi? Hakuna kama Paula, utaki kwenda. Kwa sababu kwamba yule kwa sura yake lazima atakuwa anahonga sana, vinginevyo atapata wapi mwanamke mrembo? Juma hali ile ana senti. Je, kwamba Juma hali ile ana senti. Je, angelikuwa hana? Okay. So huyu hapa anamzungumzia Marioo kwamba bwana kwa sura yake lazima atakuwa anahonga sana, vinginevyo atapata wapi mwanamke mrembo? Wanamuuliza Juma kwa hali ile yuko na senti, je angelikuwa hana? Yakaja akasema kwamba yani Marioo akifirisiwa na hilo domo mtelezo lake tutajuta nyimbo za masikitiko. Yakaja akasema kwamba sijaelewa hata kidogo, wanaomiliki nini? Mbona mnaleta zambi za na Ramadhani bado ipo, bado siku moja tu jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba wajomba nao akili kama za mama mtu tu na mtoto mtu kafundishwa udangaji, kutwa wako kwenye mapeji wanampromoti, sio kitu kizuri kabisa bwana.
Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hakimi na mke wake. Yakaja akasema siku hizi haendi dukani kuuza nguo huyo. Yakaja akasema kwamba Marioo huna baya, kwa sababu kwamba mtoto badi, kwa sababu kwamba pozi kama Rayvanny, kwa sababu kwamba lakini wampendeza sana. Cha msingi wapendane kweli, ndoa huanzia mbali, hivyo si mbaya kama wakielewana vizuri. Naona bwana kwamba maisha ya ndoa siku zote hayaanzagi tu kwa kukurupuka, no, yanaanziaga mbali. Kwa sababu kwamba Marioo and Paula hao, kwa sababu kwamba wala mwingine pia akaja akasema mimi nawapenda tu jamani, kwa sababu kwamba kashaguswa na kila msanii haka katoto jamani. Yakaja akasema kwamba hivi niwe mjinga niseme ni fulani na fulani. Mnatuona watoto sana. Anasema kwamba au ujinga gone. Anasema msiwe mnatuletea huku. Anasema kwamba kwani wewe unakuwa huwajui mpaka unatutaka sisi tuwataje? Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba wala vipolo vya hoteli. Yakaja akasema yani huyu mtoto bwana atatumika kwa taifa zima. Do. Yakaja akasema kwamba ashashikwa sana makalio tatizo. Yakaja akasema jamani, kwanza zile posti za Paula kuolewa zilikuwaga ni skendo, leo yupo na Marioo. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba washamba wa mapenzi tu hao. Mwingine pia akaja akasema kwamba toto badi na muuza nyapu. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hapo sasa ni moto. Kwa sababu kwamba mnavyosema Paula utazani nyie, mnavyomsema Paula utazani nyie ni watu watakatifu sana. Mwacheni mtoto wa watu. Mnateseka sana nyie. Mnataka nyie ndo mpendwe, alafu yeye aachwe. Nchi ngumu sana hii jamani. Yeye akaja akasema kwamba yes, hao ni love birds. Anasema kwamba Paula na Marioo. Kwa sababu kwamba Paula na Marioo hao, kwa sababu kwamba Marioo na Paula, anasema kwamba love them sana, wow. Yakaja akasema kwamba Paula na Shemo Marioo. Yakaja akasema watajua wenyewe, kwa sababu kwamba hao ni my favorite people, mbona nisiwajue? Anasema dada Paula na shemu wake Marioo. Anasema nawapenda sana, naipenda mno hii kapo. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi namuona Nyara na Nyalio. Yakaja akasema kwamba naona Pau na Badi, kwa sababu kwamba mtoto Paula na Marioo. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata wiki haijaisha mnashikana shikana makalio, wiki ijayo mchezo maisha. Yakaja akasema Paula na Marioo hao, kwa sababu kwamba kazi unayo. Usimwangalie babako kama kamwachia mamako buku mbili ya tembele na karoti au mia, umwangalie Paula anavyomkumbatia Marioo kweli. Anasema wacha dawa iwaingie vizuri vizuri. Anasema kwamba tutoe joto la ulimi. Anasema kwamba jukuu la mzee Masanja. Mwingine pia akaja akasema maskini Marioo, kwa sababu kwamba haya ndo madhara ya mtoto kulelewa na mama, kwa sababu kwamba huyu ndo pwagu na pwaguzi, kwa sababu kwamba kazi unayo, rudi kwa Rayvanny, maana umepoza sana siku hizi. Hawa ni mashabiki wanaona bwana Paula kapoza sana kwa Marioo, ni bora akarudi kwa Rayvanny. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.